Hapa duniani atakosa ndugu zake, isipokuwa tu mipango anapanga mtu yeye na mke wake. Na mimi ndo nikiwa mkeo, inabidi unisikilize. Hivi kuna mtu mwingine wa kumsikiliza zaidi yangu? Unajua ulitaka kunichanganya mume wangu wewe.
Hivi mbona unapenda chokochoko sana wewe mwanamke? Hebu nipe remote hapo.
Kwa mimi mfanyakazi wako? Mimi mfanyakazi wako? Ina maana
Nimetulia unanianza mwenyewe. Sawa? Nimekaa nimetulia mwenyewe unanianza chokochoko. Naomba remote.
kwa unaniamrisha. Hebu nipe remote hiyo.
Naomba remote.
Nilikuwa chukua, unajua na shida gani?
Unatakia nini mimi? Alafu unanicheka.
Naanzaje kwa mfano? Naanzaje kukutaka mtu kama wewe? Una nywele kama zangu, ina maana wewe mwanamke kama mimi.
Mimi unanifurahisha na wewe?
Ha? Wewe mwanamke una tofauti gani na mimi hizo nywele?
Si nitakuchafua chafua sasa.
Wewe
Unataka kusababisha.
umsababisha nani? Umsababisha nani nakuuliza?
Mimi nashindwa kusababisha, nashindwa.
Umsababisha nani?
Na mimi nashindwa, si ndivyo? Nashindwa kusababisha na
Unashindwa kufanya nini?
wewe mimi sishindi lolote. Sikiliza, nitakuja kukuua, usichukue masawa. Mimi sasa hizi yako, shenzi wewe. Eh? Kuwe. Unakulia mke wangu kwa ajili ya nyumba. Sengo. Sengo. Nyumba. Ah. Takuumiza mimi. Pole. Vipi? Ndio mzee. Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Nimewavamia jamani. Washameani.
Karibu.
Vitu vya nani unatakiwa mtu na kabisa holi holi, maana yake kuanza kutoa taarifa jamani mimi. Lakini hapana.
Hapana.
Bwana Maganga na mama.
Ndio mzee.
Beba.
Jamani, mimi nimekuja. Unajua katika maisha haya kuna mambo mengi yanaweza yakatokea katika maisha, na jambo linapotokea hili ni lazima litakuwa na mwisho. Unasikia? Sisi tumekuta mambo yanatokea na tutayaacha yataendelea kutokea, lakini jambo lolote linalotokea ni lazima lisukuliwe hatua. Haliwezi tu kwa sababu tunajua jambo likitokea basi linakwisha, basi tunaliacha tu lichapana. Kama kumalashika kwake litamalashika kwa kuleta mashara, basi mashara haya yatakuwa na nafasi kwa mashara makubwa sana.
Sawa sawa.
Na nielewa wanangu.
Ndio.
Mimi hapa jamani, wanawe alinijia huyu mdogo wako Castro huyu na nani huyu Sengo, walinijia nyumbani kuleta malalamiko yao, wakijua wewe ndio kiongozi wao wa familia, kwamba wamesema kuna mpango unaoendelea kutaka kuusha nyumba yenu ile ya familia.
Ndio. Sengo. Ndio.
Sasa wao mpango huu hawakubaliani nao. Unaona?
Wanasema tunaona kama kuna nguvu fulani fulani inatoka wapi sijui ndugu yetu ambayo inanchukuma. Basi hadi kila tunasomueleza haelewi. Kwa hiyo mchana sisi tunakuja tunakuletea sauli hilo. Sasa nikasema mimi katika familia hii na malaya mawili. Moja mjumbe wa serikali
Kweli kweli. Pili mzazi.
Pili mchachi. Nyinyi wenyewe, wewe bwana unafahamu mimi nilivyokuwa karibu na marehemu wachachi wako. La usiku, la mchana, yote tulikuwa pamoja.
Kweli mzee.
Sasa nikasema hapana. Kwanza hii nafasi ya uongozi wa mjumbe niweke pembeni kwanza. Ngoja niende mimi kama nchachi kwa changachi ya familia. Wale ni wanangu, niwaeleze, wanielewe, niwashikilishe. Sasa wale mama, haya.
Baba.
Hili jambo analoongea ndugu chako lipo.
Baba.
Wale wana matatizo.
Yaani tumekaa hapa mimi na mume wangu kimya tunakusikiliza.
Ndio mama.
Unavyotuambia wamekuja kwa shida gani kuitamka. Tunastaajabu. Kwa sababu mimi binafsi hapa sina ninachokijua. Na wala sijui kama humu ndani kuna mpango wa kuuza nyumba. Sijui mume wangu hizi taarifa unazijua?
Mke wangu mimi sijui lolote juu ya hiyo. Ndio kwanza nasikia.
Umesikia baba? Ndugu yao huyo wamezaliwa naye tumbo moja. Hizi taarifa na wao wamezipata wapi?
Hawa watoto wana matatizo gani hawa?
Yaani baba, hawa watoto wana matatizo makubwa sana. Wana matatizo makubwa katika hii nyumba. Sasa hivi wao wamekuwa ni wavuta bangi. Isitoshe hiyo bangi, baada ya wakavutia huko, wanatoka na mifunge yao mpaka hapa.
Ai.
Wana kazi ya kuvuta hapo, wanavuta, yani aibu.
Nasema kweli?
Aibu mtaa mzima.
Sasa yule mdogo wangu yule mwenye nywele amesukasuka yule. Yule ndo mwalimu wao yule.
Yaani yule ndo,
Yaani yule sasa ndio yule ndo namba moja kwenye hizo sigara zao za vijana yani. Ilikuwa ni vurugu humu ndani nakwambia, mashetani si mashetani. Sasa shemeji yao kidogo akiona na hiki ndicho, hiki sicho.
Hilo tatizo.
Mwanza mtafaruku wao.
ndio hatari kubwa sana.
Sasa baba, umeona wapi? Nyumba ya watu wastaarabu, mtu akae anavuta bangi, kuna nyumba.
Ah, hiyo haiwezekani. Popote pale kwa yoyote yule, hii haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Sasa hayo ndio matatizo yao makubwa, na ndio shida katika nyumba hii.
Mimi ni lazima nichukue jukumu, mimi wale nitawaita.
Baba hilo, baba usiwaite, haina maana.
Nasikia? Ni lazima niwaite, tukae pamoja, tujue nani anasema kweli, nani na wale kama hivyo mnavyosema nyinyi kwamba wanaongopa, hapa tutapata kuwa mahali pazuri pa kuambia hatutaki kuachia cha uongozi basi. Ndio baba.
Wewe aache tu kwa sababu
Ah, siwezi nikayaacha mama.
karibu baba.
Mimi nasubiri, lakini siwezi nikayaacha.
Mzee.
Kuyaacha haiwezekani.
Sawa mzee.
Lazima niwaite, na mimi nitafanya utaratibu wa haraka, niwaite tuweze kuyakamilisha haya.
Lakini mzee sio watu wazuri hao.
Haya, asante sana.
Baba wewe aache.
Uzuri na ubaya, uzuri na ubaya tutakuja kupata pamoja hapa. Mbaya tutamuona hapa, nzuri tutamuona hapa.
Baba ukweli tushakwambia, kwa hiyo wewe ungeacha tu, hayana maana yoyote.
Siwezi nikaacha, nitakuwa nimeharibu nafasi yangu.
Niambie bebi wangu. Naona leo umejilemba mwenyewe, umependeza mwenyewe, lipstick kama vile uko mbele.
Hebu acha maneno yako. Nimekuita hapa na mazungumzo yangu.
Maneno gani?
Alafu mazungumzo yenyewe ni ya muhimu haswa. Sio mazungumzo ya kitoto, ya muhimu.
Nakusikiliza.
Yaani mimi Kikoti nilikuwa naomba tu mfukuze babako huku ndani.
Baba tena nimfukuze? Jamani.
Mbona unashangaa?
Hii lazima nishangae kwa sababu mzazi wangu mimi yule.
Huko ni kitu cha kushangaa kweli? Mimi si mke wako.
Najua wewe mke wangu lakini yule mzazi wangu.
Unamfukuza babako au mfukuzi?
Lakini kumbuka yule mzee ndo amenizaa mimi.
So kumbuka, niambie utamfukuza au mfukuzi. Basi niambie kama hutaki mimi niondoke zangu.
Basi haina shaka. Hilo limepita mpenzi wangu. Atarudi tu kijijini nitamhudumia kule kule.
Lini?
Hebu nipe kama siku tatu hivi. Nitaondoka.
Siku tatu. Kumfukuza babako siku tatu.
Ndio.
Yaani kweli naona mapenzi yashaisha humu ndani.
Sio hivyo.
Siku tatu kumfukuza babako kati ni kitu cha dakika 5 tu kumwambia mzee chukua kilicho chako nenda.
Si unajua yule unajua kuna vitu vyake huko.
Basi hilo limepita. Kama unamfukuza sawa. Kitu kingine mimi nataka ununulie nyumba.
Nyumba.
Yeah.
Haina shaka nyumba utapata. Hiyo limepita mpenzi wangu.
Lini?
Mwezi mmoja kwanza.
Mwezi? Mwezi.
Ndio.
Yaani mke wako anakuomba umnunulie nyumba mwezi. Hivyo unanipenda kweli au una watu wengine huko nje?
Sababu ngoja, wewe hapana, watu wengine unawajua wewe.
Unanichezea?
Sina mwanamke yote nje zaidi yako.
Mke wako naye mpenda ananiambia mwezi. Na kati mimi mshahara wako naujua, dili zako zote nazijua. Eh? Kazi yako naijua, unaniambia mwezi kweli? Hivyo unani
Kwa sababu gani hii kitu ilikuwa haiko katika mpangilio wangu?
ndio iwepo sasa kwa sababu mimi ni mke wako.
Ndio imefika na ndio maana nikwambia nikienda ofisini nitajua kila kitu, ndio maana nimekwambia nipe wiki mbili, inaweza isifike mpenzi wangu. Kwani nini? Hatugombani mimi na wewe jamani. Eh?
Yaani ukifanya hivyo na hamu na hiyo nyumba, yaani ukifanya hivyo hata mtoto nitakuzalia.
Ha? Unaniambia kweli? Ah, hapo mpenzi wangu utakuwa umenifurahisha. Na napenda Mungu, ngoja pale nikwambie. Na ninachopenda mimi, mwanangu awe mzuri kama wewe, sitaki hata fanane na mimi.
Nilifurahi sana jana jinsi ulivyokaa na mama na kushauriana usiku. Nasikia. Na katika ubinadamu watu ndio wanafanya hivyo. Mkiwa wawili lazima mtajadiliana. Lakini kuna jambo moja tu mimi aliniridhisha kwamba baba unakubali kabisa ununue kiwanja, umjengee nyumba eti kwa sababu ampe mtoto. Unakumbuka kabisa mimi baba yako, sina hata nyumba. Hatuna hata eneo la kuishi. Mimi naishi nyumba ya kupanga. Kwa nini usifanye akili moja ukachukua hiyo pesa ukaenda kujenga kule nyumbani?
Sasa mzee nimekuelewa.
Sasa mbona
Ah, ngoja. Nimekuelewa.
unaleta mfano gani sasa?
Nimekuelewa kabisa. Sio, nitafanya kazi.
Mtu wangu ananichanganya akili. Sawa baba, sawa baba. Wakati tujapata mwafaka. Nimefurahi sana. Kubwa. Mwanangu ameshakamatwa. Amekamatwa. Jitahidi.
Nimekuita hapa mdogo wangu, nina wazo. Umri sisi umeshakwenda. Na binadamu kama binadamu unahitaji kupata maisha ya utulivu ili kuweza kupanga sawa na kufikia malengo ambayo tayari unakuwa umeshapanga. Sasa mimi naona cha msingi, sawa mdogo wangu, mimi nimekuja na wazo kwamba hii nyumba inabidi tuiuze ili kila mtu awe na kwake na aweze kuendesha maisha yake.
Nisi kama ni zoezi zito sana. Ndiyo, sijakupinga sana ila mimi sikuwa ninaona nakataa. Tuuze nyumba. Kwa nini? Kwa nini?
Umri umeshafikia. Sisi hatuwezi kuishi hivi tukiwa watu wazima muda wote tutazeeka sehemu moja. Utakuwa na kwako, unaendesha miradi yako na familia yako.
Okay, sawa. Mimi sikupingi sana. Ila moyo wangu unakataa. Kwa sababu tunauza nyumba kwa sababu zipi? Hatujui kusumbuliwa, kusema kudaiwa kodi, hatujui kusumbuliwa jambo lolote lile. Tena wazazi wetu walituachia vizuri hii nyumba. Na tunaiuza vipi? Tutauza mali ambayo tumezitengeneza sisi wenyewe ndio tuziuze, lakini ametuachia wazazi wetu wametuachia tuiuze kweli kaka?
Fanya kile inawezekana, mtafute tuweze kuongea naye itakuwa ni kiasi gani.
Kaka bado. Bado. Ndio maana muda mwingine kama kaka Castro alikuwa anagombana hivi hivi. Afu mimi nilikuwa bado sijapata picha kabisa. Kwa mambo kama haya, mimi siwezi kutafuta dalali. Na sisi nikaafiki nyumba yetu iuzwe. Kaka mimi sipo tayari.
Fanya mimi na wewe.
Niambie na kusikiliza.
Leo hii babako ananifanyia hivi. Nimechoka hii familia, nimeichoka. Au ndo mila zenu?
Mbona sikuelewi? Hebu nidadavulie kwanza maana sielewi.
Mimi nimeona tu bora niondoke nikuache na baba yako.
Sasa uondoke wewe, ngoja.
Sitaki kugombana na babako, ni bora uishi na babako humu ndani mimi niondoke.
Hebu niambie kitu gani ninachokifanya wewe?
Babako kunitongoza mimi kweli?
Eh? Babangu huyu? Hapana, hilo siamini. Hilo kwanza aliniingia akilini.
Ila sikiliza, usiongee sana. Mimi sitaki kugombana na babako.
Ngoja, subiri.
Sawa? Sitaki kugombana na babako, nimekwambia.
Subiri, ngoja. Mimi haiwezekani bwana. Mimi haiwezekani. Yaani ninapo Alice, subiri.
Lakini mimi sitaki kuwagombanisha, mimi sitaki.
Yaani mimi ninapokupenda wewe.
No. Acha tu mimi niondoke, acha mimi niondoke.
Subiri.
Wewe huyu ni babako, acha mimi niondoke.
Nakuomba mpenzi wangu nisikilize, nakuomba. Halo wewe mzee.
Eh.
Hivi wewe kweli baba yangu umenizaa ama nimesingiziwa jamani eh?
Nasema? Kikoti.
Hivi kweli wewe kumtongoza kweli mke wangu mimi halisi kweli? Eh? Mzee, sitaki kabisa kusikia mambo hayo mzee. Mzee ulichonifanyia sicho mzee. Mzee mimi siku zote nakujali lakini angalau unawafanya.
Mbona unanichanganya? Eh? Kuna nini sasa? Eh?
Hapana. Haiwezekani, hawezi kukusingizia bwana huyu. Mimi bwana ninachokuomba ukifika hapa vilago vyako uje kuvichukua vilago vyako vyote uondoke. Mimi hata sitaki kukaa na mzee yote hapa. Bora nibaki na mke wangu tu. Hii habari ya kunibanabana mwisho wa siku mpaka Alice atakonda bwana. Sitaki. Hapana. Sitaki. Hebu niache bwana.
Kikoti una akili kweli?
Na akili timamu.
Yaani unampigia babako simu unaanza kumfukuza kweli, unamfukuza babako kwa ajili yangu mimi? Hivi unajua huyu ni mzazi wako?
Nakupenda. Tulia basi. Naomba punguza makali, kaa chini.
Sikiliza nikwambie.
Naomba ukae chini. Wewe mzee vipi bwana wewe? Mbona ueleweki? Nini?
Usimpigie simu nini?
Nimekupigia simu uende, sijakwambia
Ndio ulichonitia.
sijakuita, nimekuambia uondoke.
Kikoti. Hivi umechanganyikiwa, ndio?
Mimi sijachanganyikiwa kabisa yani. Sijachanganyikiwa. Hivi wewe mzee wa kula bakuli moja na mimi?
Nitoke.
Hebu nenda bwana huko. Wewe vipi bwana wewe?
Kikoti usikate utusiku kama hizi, ndio?
Ndio manake.
Asante sana Kikoti. Damu yangu Kikoti. Unafanya vitu ajabu Kikoti.
Wewe mimi damu yako. Kwanza mimi wewe mzee naona wewe mzee, wewe sio baba yangu wewe. Wewe angalia mimi mweupe, wewe mweusi. Uone kama mama yangu alikusingizia wewe?
Asante sana. Nakushukuru kwa hilo. Lakini machozi yangu hata mwika bure.
Haliwezi kuniadhibu mzee, haliwezi kuniadhibu. Kwa mambo haya haliwezi kuniadhibu. Hata Mungu mwenyewe hapendi. Wewe utakuwa unimheshimu mke wangu, sio kwamba na wewe utake wapi hapo kukulamba, wapi na wapi. Kwanza wewe unajua sheria ya ndoa? Unajua uchungu wa ndoa?
Naomba nisikie jambo. Nahitaji ingie ndani.
Ingia, nimekuruhusu ingia. Ingia, chukua vilago vyako, uende tena usije ukamtongoza tena huko.
Karibu sana.
Asante bandugu.
Hauonekani.
Ah, mna nipo.
Wala wakati tunapishana pishana. Unapokuja mimi nakuwa natoka.
Maana nikija basi
Sema hivyo. Vipi masomo yako shule yanaenda sawa eh?
kusema kweli bandugu, mambo shuleni yaendi sawa. Yaani kwa sababu nikisema nije kwa baba kuchukua hela shule, hela labda matumizi ya nyumbani, mama ananitolea nje. Ananiambia kwamba mimi sina haki ya kuja kwa baba kuchukua kitu chochote na wala sikanyaga.
Yaani yeye anakwambia huna haki hapa.
Kaniambia hivyo hivyo sina haki na maneno mengine ambayo.
Sikiza nikwambie Sophie. Yaani hapa ni Maganga, Casto na mimi hapa. Kati ya watu watatu. Labda mmoja wapo ameongea neno baya hapo sawa. Lakini sio mwanamke. Naomba usimsikilize kabisa. Ushaelewa? Wewe unahitajika uende shule. Na kaka Maganga mimi nitamueleza ili swala alilofanya sio vizuri.
Unahitajika usome. Umeelewa? Kusoma ni lazima na ni muhimu sana, lazima usome. Inawezekana sisi tulikuwa tunaishi tu maisha mazuri, lakini wewe mwisho siku Mungu hapendi. Sawa? Tunahitaji sana muweze kama ganga ili mradi urudi shule. Umeelewa? Pita, pita ule chakula.
Hamna. Mama aliachia kazi, je, nikamaliza baadaye naweza.
Ani hata upite ukala kidogo.
Hamna, naenda kufanya kazi baadaye.
Kweli. Haya, sawa. Karibu.
Haya, haya.
Haya. Karibu sana.
Haya.
Amsalimie mama.
Haya.
Mwambie nitapita baadaye.
Shikamoo. Mbona umechoka hivyo?
Mwanangu.
Kulikoni?
Mwanangu. Kitendo alichonitendea Kikoti kimeniumiza sana.
Wamefanyaje baba?
Kikoti amenifukuza mimi kama mbwa.
Baba.
Alafu isitoshe, anamnunulia mwanamke kiwanja wakati yeye hana hata kiwanja. Anamjengea mwanamke nyumba.
Baba, lakini sio kama unaongea tu baba.
Sasa kuna mtu anamsingizia mwanawe
Basi makubwa ndio kama hivyo.
na anaendelea tu. Mwanamke anadiriki kuniambia kabisa kwamba mimi yote yanasababishwa na mimi kutokana na mimi nilikuwa namhitaji yule mwanamke. Yaani hapo ndio nimemuona Kikoti hana akili.
Lakini baba, hatuwezi kujua Mungu amekuepusha wewe na nini. Lakini kwa mtu ambaye mwenye akili zake timamu hawezi kuongea maneno kama hayo baba.
Sasa zaidi sasa, baada ya kunifukuza, mkewe akadiriki kuniambia kwamba mimi nilikuwa na mipango ninamtongoza.
Leo umeambia kwamba wewe mke wa Kikoti unamtaka. Toka lini baba?
Yote ni njia ya kunitimulia mimi na yule mtoto. Sasa Kikoti badala ya kufikiri akaamua sasa kunifosi na kunisukuma na kunitupia huu mfuko unavyoona, katupa niondoke.
Ila basi sikiza nikwambie, ila ipo siku dunia itamfunza.
Na itamfunza.
Ni muda mrefu sasa hivi. Muda mwingi sana. Sophie yuko nyumbani. Mr. Maganga ashughuliki kabisa na ule mtoto. Ajishughulishi kabisa sasa hivi na ule mtoto. Inauma. Mimi kilichonileta hapa, nataka wewe uongee na Mr. Maganga ili amhudumie ule mtoto. Kikubwa hicho.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa wewe umeleta kesi, ni vizuri kesi nikaisikiliza kwa pande zote mbili. Siwezi kusikiliza kesi kwa pande moja. Sasa naomba nipe muda niweze kuwasiliana na yeye, nimsikilize, ikiwezekana aje hapa niweze kumsikiliza.
Yaani hiyo kama ni ndoto, hawezi kuja. Mimi mara kibao nimeshamuita kakataa kuja kwangu. Na anaahidi kabisa kwamba atakuja alafu aje.
Nimekuelewa. Hafiki kwa sababu ni nyumbani kwako, wewe na yeye tayari kuna conflict ipo ndani yake, lakini kwangu mimi sidhani kama atakataa kufika hapa. Wewe madamu ushaletea mimi mashtaka na kuomba niachie mimi, nimpigie simu, nimsikilize na yeye kwa upande wake anasemaje.
Haya, mpigie simu.
Kwa wakati gani?
Sasa mpigie sasa hivi aje.
Tamu. Nikimpigia simu sasa hivi huko ni kukurupuka. Siwezi kujua sasa hivi yuko kwenye shughuli gani, tuko kwenye shughuli zake huko, kwa nini nimpigie simu sasa hivi? Kama kungekuwa kuna taarifa ya msiba ningeweza kumpigia simu sasa hivi. Lakini kwa sababu ni taarifa kuhusu swala la mtoto, nipe muda nilifuatilie hili, nijue ukweli uko wapi.
Kwa muda unaenda.
Siwezi kutoa maamuzi, siwezi kutoa maamuzi kwa upande mmoja dadangu. Wewe kwa kuwa umeniletea kesi, basi niachie hii kesi mimi niifuatilie. Ndipo hapo nitajua mimi baadaye nini cha kufanya. Sawa?
Kwa akili yako kaka, hivyo ndio unafikiri conflict ya mimi na yeye
Swala kwa kuwa ushalifikisha kwangu mimi, basi endelea kuniachia mimi.
Inauma kaka.
Najua.
Inauma.
Pole sana.
Shikamoo baba mdogo.
Marahaba Sophie, jambo.
Sijambo.
Karibu. Ah, sasa umpeleka wapi?
Ndio kwanza amefika huyu.
Basi ndio lazima aingie ndani. Hebu fikiria hivi na uniform zake, unataka umpeleke wapi? Ilikuwa na maongezi naye pembeni.
Utaongea naye ndani.
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Sophie,
karibu ndani.
Ah, sawa.
Muda kwa mwanao.
Eh? Sophie tena ndani.
Ah.
Huyu msingine ningekaa naye kuna nini babake? Kwani kuna sosi gani? Sisi baba zake wadogo. Sawa, lakini ndani sasa hivi unajua huyo nani mbali ya nani anakokaa.
Hana shida, hapo si kwao. Anaweza kalata hapa.
Twende Sophie. Karibu.
Baby. Yes, uko poa. Nimekumisije mpenzi wangu? Leo nina habari nzuri unajua. Hivyo hivyo. Sasa sikiliza. Yaani naomba utafute nyumba haraka, unajua haraka. Nyumba. Yaani ndio mpenzi wangu, yaani natamani kuishi na wewe nyumba moja unajua. Yaani fanya haraka hiyo nyumba ipatikane haraka maana tuilipie nini tuanze kuishi pamoja. We ninapokupenda tena. Acha. Ah, kama ulikuwepo kichwani kwangu yani. Ongea na madalali, yani fanya haraka. Ndiyo bebi wangu, yani ninavyokupenda, unajua nakupenda. Ai. Yaani natamani niondoke hata leo, hujui tu. Hiyo nyumba tu ipatikane haraka basi. Aya basi poa. Poa poa. Okay baby, love you.
Vipi?
Sawa.
Unaenda wapi sasa?
Naondoka ninaenda kwetu.
Kwa nini?
Ina maana hujui vitendo unavyonifanyia Jalia humu ndani?
Jalia amekufanya nini tena?
Naomba niondoke niende kwetu.
Okay, sawa.
Sijaua kwetu.
Sawa. Naomba basi msubiri mmeo aje, afu ndio ufanye maamuzi ya kuondoka.
Kasto atakapokuja ndipo nitakapo.
Usubiri kwanza. Usitumie hasira basi. Msubiri basi Castro arudi ndio uondoke.
Siwezi kuvumilia, nimeshindwa, nimechoka.
Oya. Niambie wewe. Acha hizo wewe. Nilivyokuwa nina furaha leo.
Kuna nini leo?
Nini bwana, hebu inuka kwanza, inuka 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 nikwambie. Mpenzi wangu, cheza kwanza kidogo.
Ai, kuna nini? Nini mume wangu sasa hivi Kikwete, unajua una vituko sana.
Sio hivyo.
Hebu niambie kwanza, mimi siwezi kufurahi bana bila kuniambia.
Subiri, subiri. Subiri, subiri. Subiri kwanza.
Hebu niambie.
Ngoja. Mama, unaweza ukazimia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Lile dua lako Mwenyezi Mungu amelikubali kabisa.
Eh?
Ndio maana yake.
Kweli?
Mie tena. Jamani. Yaani yote kweli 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 yote kwa sababu uliniahidi.
Hivi kweli au unanidanganya?
Oh, nitakuzalia mtoto, basi nataka kabisa mtoto wangu yani vile vile afanane na wewe.
Au uniambiaje?
Nitakuzalia.
Ha? Aisee, na ukinizalia, hebu kwanza kaa chini kwanza tufurahie. Kwanza vipi msosi leo umepika vizuri au? Maana jana ulisema oh sijui imepotea potea sijui nini. Chumvi.
Nimepika.
Mume wangu, yule mgeni ambaye nimekuambia ndio huyo hapa kaka.
Ah, okay. Karibu sana. Yeah.
Huyu ni mume wangu.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante. Okay. Nafikiri kila kitu mlishaongea. Yeah.
Tumeongea kila kitu na kuhusu bei nimemwambia kama vile mlikuwa mnataka. Kwa hiyo akaniambia ina tatizo, ila aliniuliza tu itakuwa lini, nikamwelekeza siku fulani. Ndio maana unamuona kafika saizi hapa.
Sasa hapa nafikiri mambo yote yamekwenda sawa sawa. Naona kama tumepiga nani haya? Nani moja mbele, hatua moja mbele mke wangu.
Ni kweli.
Labda ilitakiwa ungempa muda na sisi kidogo tukawa na maongezi labda ya mara ya mwisho ya kifamilia. Sawa? Ah, yaani kila kitu kinakwenda sawa, tukae kama familia. Halafu
Lakini mume wangu, kuna kikao gani sasa cha kukaa kama familia? Wakati wewe tulipokuwa tumeongea na kila kitu kikaisha. Wakati wewe umeniambia hivi, tatizo mteja tutapata wapi? Kwa hiyo mimi nikafanya mambo yote nikahangaika, mteja amepatikana ndo huyu. Sasa tuongee tena mambo ya kifamilia yepi yalozidi? Au kuna kitu kimebadilika?
sasa hapa cha msingi namba zake za simu zipo kama mwenyewe alivyosema. Sasa nafikiri tutampigia simu, tumuite tena sasa kwa ajili ya siku hiyo ya
Nimekwambiaje? Kila kitu kiko tayari.
Kwa mambo kama haya, mimi lazima nionekane mkorofi kaka. Eh? Mambo gani unanifanyia?
Wewe vipi?
Afu siongee na naongea na kaka yangu, afu ndo mbaya wewe unasababisha mambo yote haya.
Wewe shika adabu yako usinionyeshe kidole. Umetoka huko kwa mambo kama haya, mambo kama haya. Wewe nakuhusu nini mambo kama haya?
Afu wewe ndo mbaya ambaye sikupendi, sawa?
Anakupenda wewe na?
Okay, sawa. Mimi kikao gani nataka mimi mnishirikishe?
Ushirikishe wewe.
Eh? Mimi si mmoja wa familia. Na maana mimi si mmoja.
Ukiona hivyo ujue akikuhusu.
Afu wewe sikupendi.
Wewe mimi mwenyewe nakuchukia ila habari huna.
Kumbuka wewe na mimi ni maji na mafuta.
Mimi nenda huko bwana wewe.
Unajua wewe. Sasa hapa mwezi mkofanya vikao vyenu vya kimya kimya ambapo mimi mwenyewe na usiku kwenye hii familia.
Wewe nani bwana, wewe nani?
Mimi ni mmoja wa familia, kwani ni nani ndani?
Toka hapa. Mimi mke wa kakako.
Jamani,
Wewe
Mke wa kakako.
jamani.
na mimi ni maji na mafuta.
Wewe.
Usitaki kunizoea kila siku.
Toka hapa.
Bwana mimi naomba niende.
Inakuwa vizuri zaidi unaweza ukaenda tu kwa sababu hapa hakuna kikao cha namna hiyo.
Bado tuna maongezi.
Hakuna maongezi ya namna hiyo kama Maganga.
Ona.
Mheshimiwa.
Ona anachokifanya kama
Okay, unaweza ukaenda.
Mimi nitakupigia nani simu kwa vile nani zako zipo.
ndawazimu.
Wewe.
Ona muangalie vile.
Tatizo nini? Tatizo ni nini?
Kaka, lakini unavyofanya ujue mambo unayofanya hayastahili.
Unaofanya wewe inapendeza.
Alafu wewe
Wewe.
Wewe, hebu ngoja. Ongea na mimi, umesikia wewe?
mimi na wewe ni maji na mafuta, nishakwambia.
Nenda huko, usinichanganye mimi wewe.
Nani
Wewe, sikiliza.
Wewe utanifanya nini?
nitakuchanganya kweli?
Wewe, sababu nini wewe?
Sikusikilizi kaka bwana. Mimi
Hebu
Utanifanya nini mimi wewe?
sikusikilizi.
nenda huko.
Hebu muangalie kama ndawazimu.
Nani wewe bwana?
Mimi nakwambia.
Kukaa na watu hawa nywele kama nani?
Shauri yako.
Kuna mambo yamenizidi. Nahitaji unisaidie. Ni juu ya kaka Maganga na mke wake Mama Sofi. Wana matatizo sasa hivi. Na tusipokuwa makini kuna kitu kitatokea.
Nini tatizo sasa hivi? Kwa sababu Mama Sofi mimi ninachoona mimi tatizo lake sasa hivi kaingia kwenye ulevi tu, hamna lingine.
Hapana, mimi naamini Mama Sofi anakunywa pombe. Kuna sababu. Kwa sababu amechoshwa na matusi. Sawa. Kaka Maganga anashindwa kumsaidia mke wake pesa, amsomeshe mwanae. Sijui amekuwa na roho aina gani. Mama Sofi anakuja pale anambulia matusi, Mama Sofi anambulia masimango.
Ngoja kwanza. Hivi ni kweli huyu kakako amhudumii mtoto?
Maganga ni kaka yangu, simsingizii, hamsaidii mwanae.
Okay, right. Nimekupata, nimekuelewa. Mimi unajua nilikuwa najua pengine wivu tu dadangu ndio unamsumbua. Kwa sababu nilishazungumza na Maganga, yeye anasema anamhudumia mtoto. Dada anasema mhudumie mtoto, nikasema hapa ni wivu tu kinachowasumbua hawa watu. Lakini kumbe kweli kabisa hamhudumii mtoto. Nimefanya kosa kubwa sana. Nimemfukuza dada yangu hapa kwa sababu ya pombe. Mimi akili yangu najua ni wivu tu. Ah! Oh, shit.
Nashukuru sana kwa kuja kuniambia hizo habari. Sawa.
Karibu sana shangazi.
Asante. Ndio nimekuja kwa sababu ya ile ishu yetu. Nyumba nimeiona ni nzuri kwa kweli, inavutia, ila sasa sijajua hii nyumba unaiuza kwa sababu gani na tatizo gani? Maana watu hapa mjini mtu anaweza kaa na kuuzia nyumba kumbe ina tatizo fulani, umeona, kaja ikakusumbua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua unaiuza kwa sababu gani, ina tatizo gani?
Kweli shangazi, nyumba haina matatizo. Haina matatizo, mimi hapa ndo msimamizi wa familia hii na mimi ndo kaka mkubwa. Labda tu cha kumalizia kwamba kuna vikao vya familia ambavyo mimi kama kaka nikamsimamia, na hiyo nitakwisha bila matatizo yote.
Okay. Ila nakuona uko peke yako. Sasa kwa leo sidhani kama nitamaliza mambo yote haya. Labda tu nipange tarehe 5 hivi.
Tarehe 5.
Nadhani ni kesho kutwa tu.
Ni kesho kutwa, tarehe 5 ndio itakuwa kesho kutwa.
Nitakuja ndo nije nimalize kabisa mambo yote. Nadhani nitakukuta na wewe pia huko na mke wako.
Basi heri dada, karibu sana.
Hamna tatizo.
Ndio.
Acha mimi niwahi. Nashukuru.
Sawa sawa. Karibu sana shangazi.
Bye.
Naam mzee.
Ndio bwana, mimi nilipita nyumbani pale.
Mm.
Nasali salamu yangu umeipata na ndio maana umekuja.
Ndio.
Sijui kwanza baba, nashukuru. Na samahani kwa kuvurugia taratibu yako kwa sababu sijui ulikuwa na mipango gani, lakini nakushukuru mwanangu kwa kuweza kuitikia wito mara moja unakuja, mimi nashukuru sana. Baba, mimi nimakuita nimaletewa malalamiko na hawa nani hawa, huyu mdogo wake Maganga huyu wa nani Kashi sijui na mwenzake huyu, wameleta malalamiko kwamba bwana wewe unakwenda pale nyumbani kwao kutia vurugu mara kwa mara. Wao wanaita fujo, lakini mimi nilivyosikiliza sio fujo kama fujo. Sijui una mpango gani wa kununua nyumba pale kwa maelezo yao. Sasa wao mpango wao hautaki, lakini wewe umekuwa king'ang'anizi, na wanasema kishawishi kikubwa yule mke wa kaka yao, mke wa Maganga, yeye ndio amashimama kilete kutaka ile nyumba iushwe. Sasa kwa sababu ile nyumba ya ulichi hawa wawili hawataki. Sasa wanavyokuona wewe kila wakati unaenda enda pale, wao ndio hawapendi, wanaona kama unaenda pale kila wakati chogo, kama unatia fujo. Ndio wakawa wameleta malalamiko hayo kwangu. Nikasema hapana, mimi kweli ni mjumbe. Ngoja nikuite kwanza kama mwanangu, mtoto ninaokufahamu, unieleze na wewe kinaendelea nini huko.
Mimi naomba nikwambie ukweli mzee wangu.
Sawa baba.
Mimi nashangaa sana kuona kwamba naomba mimi ndio naenda kusababisha fujo katika ile nyumba. Ukweli ni kwamba ni hivi.
Ndio.
Mimi wao ndo wameniita.
Kama kuita wewe.
Wameniita mimi kutokana na njaa zao wao wenyewe. Mimi nina mwanamke na demu fulani hivi.
Ndio.
Na demu. Kuna msichana fulani hivi niko naye, awe mkubwa awe mdogo, sisi tunaitaga tu mademu.
Lugha yenu hii. Ndio.
Sasa yule mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kataka kununulia mimi nyumba. Anataka kununulia mimi nyumba huyo msichana.
Huyo msisana anakununulia wewe nyumba.
Yes. Sasa wao kutokana na njanja zao wakaja wakanifuata mimi, bwana sisi tunauza hii nyumba. Kiasi gani? Milioni 50. Mimi nikaona ni hela ndogo na ukiangalia nyumba nzuri kama ile na nawajua wale hawana tatizo lolote. Kwa hiyo mimi nikaona bora nikafanyeje? Niinunue ile nyumba. Sasa kile kimwanamke kile ndo kiko mbele mbele. Kila dakika simu, kila dakika simu. Mimi ndo nikaenda pale. Kufika pale sasa sielewi, mara naona mara ugomvi, mara sijui huyu vipi, huyu sijui vipi, bwana sijui siku hutaki kunishirikisha, sijui. Nikaona nyumba yenyewe na migogoro. Mimi nikaomba ruksa nikaondoka zangu, wala sikutaka shida. Sasa nashangaa hiyo kwamba mimi nimepeleka pale fujo. Wakati wao wenyewe ndo wamesema hivi.
Basi solosia baba, mimi nakuomba mwana, ile ni nyumba Na nyumba yenyewe kama hivyo ya ulishi inaonyesha wao wenyewe hawajawa pamoja katika hilo la kuuza. Unanielewa vizuri baba? Unanielewa?
Nakuelewa?
Sasa mimi kwa mawazo yangu, wewe bwana asana nao huo mpango wao. Wewe kama nyumba, tafuta nyumba nyingine, nyumba imejaa bwana, wewe unana na malalali sehemu mbalimbali, utapata nyumba na inaweza kawa mzuri kuliko ile, kuliko kuing'ang'ania ile. Leo wewe unaonekana kama ndio unaenda kutia fujo, kumbe wewe ndio wanakutaka ununue nyumba. Wewe unayaonaje hayo?
Sawa.
Basi mimi ushauri wangu bwana ni huu. Ushauri wangu bwana, wewe achana na ile nyumba, tafuta nyumba nyingine, isije kesho na kesho kutwa mwanangu wakafanya hii wenye vijana siku hizi wanaita wakakuangukia nini, wakakuangushia nini hiyo nyumba bovu, wakakuangushia nyumba bovu, kumbe matatizo wao wenyewe katika familia yao.
Jumba bovu. Yeah.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nakushauri sana baba, achana na hiyo nyumba, waache na matatizo yao. Kama wana familia wenyewe watajua watakapo lifikisha hilo, na wewe utakuwa salama ushalamini, isije kesho na kesho kutwa na wakakuunganisha na wewe ukaonekana kama ndio sokosoko, ndio sanzo cha matatizo yao.
Sawa. Sawa, mzee wangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa.
Ndiyo baba. Sawa, asante sana.
Sitashughulika nao, ngoja mimi nimwahi mtoto.
Haya.
Dhumuni la kuwaita hapa, nataka kujua ukweli kutoka pande zote mbili. Ni kweli hili swala liloleta dada yangu ndivyo lilivyo?
Shemeji, sivyo kama swala ambavyo umekuwa ukifikishiwa. Mimi huwa namhudumia mwanangu sana. Fupi. Ila cha msingi na cha kuangalia shemeji ni kwamba panapopanga mbili hapawezi kukaa ala moja. Na upande huu wa kushoto umetokea katika ubavu wa Hawa na sisi tuko upande wa Adamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na nini, yani uangalifu sana juu ya hili.
Kwa maana hiyo mimi ndio muongo sasa.
Masofi, sijasema kama unasema uongo, ila kadi shemeji alivyoniuliza ndipo mimi nimejibu hivyo. Siwezi nikatoka kwangu kuja hapa nikaja kusema uongo Masofi.
Kwa hiyo wewe unamhudumia kabisa mtoto.
Shemeji swadakta namhudumia mwanangu sana.
Sasa sikiliza. Hebu ongea swala hasa, nataka undani zaidi kuhusu hili swala la Sofi. Utamsaidia au msaidie? Na ndilo kakaangu alilokuitia hapa.
Acha kunivunjia heshima mbele ya shemeji yangu. Yaani mnafikia hatua ya kuongopa.
Kwa nini uongope sasa? Mtu anayejiheshimu kwa nini uongope?
Shemeji, mimi naomba uondoke.
Sasa mbona unaondoka wakati hatujamalizana?
Shemeji, nafikiri swali unauliza lilikwisha jibu na bado tena linarudiwa lile lile. Nafikiri kuna kitu fulani hapo unachokiona.
Sikia. Fanya jitihada zako zote tukutane mimi na wewe.
Sawa shemeji.
Karibu.
Asante sana.
Kwa hiyo kaka unamwachia aondoke. Kwa hiyo kaka, hili linaweza likaisha?
Sikia dadangu. Wewe unataka ili jambo liende kwa papara mno. Hebu tuliza papara, kwa sababu yeye anachokisema ni wivu kati yako wewe na yeye.
Haiwezi likaisha, si nimekwambia?
Sasa na kwa nini unakwenda nyumbani kwake wakati unajua yuko na mke mwingine? Mbona anasema anahudumia mtoto?
Hakuna ukweli, hamna kitu kama hicho kaka. Mimi ninachotaka huduma ule mtoto. Tumeachana mimi na yeye muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa kwa wakati huu mlofikia hivi, hapa kwangu mngeanza kuzozana. Kwa hiyo ni vizuri kwa kutumia hekima mwache aende. Mimi hili swala nitalifuatilia mimi mwenyewe ninavyojua. Na kama huyo mtoto kuhusu swala la matumizi kama yeye nitamshinda mimi nitakusaidia dadangu. Sawa?
Mama. Shikamoo. Salama tu, sijui nyie huko.
Nilikuwa naambiwa nikahisi kama watu wananiletea habari za kinafiki. Nimekufuatilia nikagundua kweli unakunywa pombe. Hivi ni nani aliyekwambia kama ukiwa una mawazo yako kwenye kichwa chako uende ukakae baya unywe pombe? Ni nani anakwambia hizo habari hizo? Wewe na pombe wapi na wapi? Mpaka sasa hivi uko na mimi sehemu ya kutoa mawazo kwenda kukaa kwenye vilabu. Wapi na wapi?
Kaka.
Sina habari na wewe. Tena nimekuheshimu dadangu. Nimekuheshimu. Hivyo umefikia kabisa tu ya kwenda kukaa na kunywa pombe dadangu. Badala ya kukaa kufikiria uende ukakae kwenye nyumba za ibada, ufanye ibada, ukae umwelekee Mungu wako ili Mungu akuondoshee matatizo, wewe unaenda kukaa kwenye vilabu. Unakaa unakunywa pombe. Na nyumba hii mimi haingii pombe, nimekustai. Nimekustahi dadangu.
Lakini kaka.
Sina lakini, sitaki lakini, sawa? Wewe ninachokwambia kama mimi swala lako la mtoto mimi nitalifuatilia na mimi nitajua jinsi ya kusaidia swala la mtoto. Lakini kuhusu wewe ndio umeona sehemu ya nzuri ya kwenda kukaa na kunywa pombe, basi wewe kakae kwanza. Kaondoe mawazo kwenye pombe. Achana na mimi kabisa, nimekustahi dadangu, nenda.
Jembe. Jembe.
Hayupo.
Au utakuwa kaenda nyuma huko kwako vitoga huyu. Kwa vitoga huyu. Mjombe ndawa. Na huko pia yupo.
Hayupo.
Sasa sikia. Nashika nafasi yake bwana.
Itawezekana vipi?
Kama kilaka tunaziba tu.
Yaani wewe badala ya mjumbe unishauri wewe?
Nakushauri niko timamu. Sawa. Tena umeona janga kama mliona mimi. Tunaona? Nimekosa kwa nywele nyeupe tu kichwani.
Kia.
Kwa hiyo nataka tufanyeje sasa?
Sasa sikia nikupe ushauri. Wewe ni rafiki yangu sana sehemu. Ongea na kakako Maganga. Ongea na yule mama wa kambo Sofi. Maana anarusha makofi hiyo.
Masofi.
Anarusha makofi mama wa kambo wa Sofi.
Ndio.
Mwambie hivi. Mimi nimekubali kuuza nyumba. Ukishauza nyumba, unanunua gari.
Tuuze nyumba tukae kwenye gari.
Tunawe kuelezea parking usiku. Tunaenda tunapaki pale chini tunapaki. Tunalipia buku kwa mlinzi, sawa eh? Tunalipia buku kwa sina hata na gari.
Kwa maana sisi tunalala ndani ya gari.
Sina hata na gari.
Itawezekana vipi?
Safi, heshima mjini. Kila kipita pipi.
Usio unaitwa nani?
Naitwa Wanjajo, kula kwa dua.
Ndio maana kula kwa dua. Kwa hiyo nataka na mimi nile kwa dua, si ndivyo?
Unaishi vizuri tu.
Wewe. Mimi siwezi nikasikiza ushauri wako, nasikiza ushauri wa mjumbe.
Huo sio ushauri.
Wewe uza bwana sengi bwana wewe.
Twende, huo sio ushauri.
Hey, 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 hey. Wewe. Wewe ni nani?
Okay, sasa hizi kwanza.
Yaani unaingia ndani kwa watu bila hodi, alafu unaambia sasa hizi. Una akili timamu wewe? Wewe ni nani hasa?
Nyumbani kwa watu, hapo mimi ni kwetu.
Sikiliza kaka. Na siku chache tu hapa. Hii nyumba mimi nimeuziwa na nimehamia tu juzi juzi. Sawa.
Unajua?
Nyumba hii nimeinunua.
Ganga.
Samahani.
Dada. Mbona hivyo lakini, eh? Okay basi, naomba sasa nipumzike kidogo basi, niweze kutuliza akili yote nitakwenda wapi?
Upumzike. Hivi kaka una akili? Unijui, sikujui. Alafu nikuruhusu upumzike huko ndani. Inaingia akilini kweli?
Dada.
Hebu nenda bwana, mimi na shughuli kibao. Naomba uondoke. Kwanza mwenyewe naogopa. Yaani sijui kibaka, sijui mwizi, mimi nitajuaje wewe? Hebu fanya uende bwana, na shughuli zangu kibao nimezipata.
Okay, naomba basi nihifadhie chupa, najua kesho nitaikuta ili niweze kuja kuipitia.
Yaani watu wengine sijui kabila gani. Yaani mimi sikujui, nijui nitakuhifadhiaje vitu vyako ndani. Kwanza ni nani? Yaani mimi mpaka naogopa. Hebu. Ona uelewi Kiswahili.
Sasa dada.
Wewe. Nitolee nuksi hapa.